Na mtazamaji, kwa muda mrefu wakulima na wafugaji eneo la Lungalunga kaunti ya Kwale wamekuwa wakizozana kutokana na uharibifu wa mazao na mifugo.
Na hata hivyo, kwa sasa hali ni tofauti katika kijiji cha Mkudura eneo la Dzombo baada ya wafugaji kuanza kutumia maski za ng'ombe ili kufunga midomo ya mifugo wao kuzuia uharibifu.
Nicky Gitonga na taarifa hii.
Eneo la Dzombo hapa Lungalunga kaunti ya Kwale ni mojawapo wa maeneo Kwale yanayozalisha chakula cha kutosha ikiwemo mahindi, mawele pamoja na matunda aina mbalimbali. Wakazi hapa ni wakulima na wafugaji. Kwa muda mrefu wakulima hapa na wafugaji wamekuwa wakizozana kutokana na uharibifu wa mazao shambani na mifugo ambao waligeuza mazao shambani kama kitoweo. Lakini lisilobudi hubidi. Wafugaji wakabuni maski za ng'ombe. Ubunifu wa maski hizi ukiwa mitungi ya lita 5 na chupa za plastiki zilizokatwa na kutobolewa mashimo manne ili kuwezesha mifugo hao kupumua. Umazi Chakaya ni mkulima na mfugaji katika kijiji cha Mkuduru hapa Dzombo. Tunampata Umazi akikama ng'ombe wake maziwa kwa maandalizi ya kiamsha kinywa kwa familia yake. Lakini hapa ng'ombe wake wote wamevishwa maski, maski za kumwepusha na balaa ya wakulima wenza.
Na wakati wa kuwa tunafuga huwa tu kama tunaenda kuchunga tunaweka zile vifumvu ili wasile mahindi ya wenyewe.
Maski hizi huvishwa ng'ombe kila wanapoelekea malishoni na kurudi, na hata mara nyingine huvishwa nyakati za usiku kuzuia mifugo kuharibu mazao shambani.
Kwa watu wanapanda mboga, ng'ombe anatoka usiku anaenda nakula mpaka hiyo sukuma, lakini saa hii mtu yoyote yule atakayepanda anaweza akapanda mpaka nyuma ya nyumba, lakini chakula kinakuwa kizuri sana.
Wenyeji wakidai kuwa ubunifu huo umewapunguzia mizozo ya mara kwa mara.
Sasa yamepungua hiyo shida hiyo, kwa sababu ilikuwa akikata na usiku atakula mahindi ya wenyewe na akiamuka ni kesi.
Kwa sababu ukiacha hivyo ng'ombe ikienda kwa malishoni huwa inakula mimea ya majirani. Sasa hapo ndio unaweza pata kesi.
Tulikuwa na changamoto ya kesi nyingi sana kila mwaka itakayoanza. Kuna changamoto ya mimi shamba yangu imepakana na jirani, ng'ombe anakata usiku anaingia kwa shamba ya mwenzangu anakula nusu heka.
Kufinikwa midomo kwa mifugo katika eneo hili la Dzombo ililenga kuepusha mizozo baina ya wafugaji na wakulima katika eneo hili pamoja na kuhakikishia chakula cha kutosha. Nicky Gitonga, Runinga Citizen, kijiji cha Mkuduru, Dzombo, kaunti ya Kwale.